Uwanja wa Mabatini pale Mlandizi, uwanja wa shirika la elimu Kibaha na uwanja wa Karume. Na sasa mashindano haya yapo kwenye hatua ya makundi ambayo yanaendelea kwenye viwanja hivi vitatu. Kila siku zinachezwa mechi tatu, kwa maana kwamba kuna mechi ambazo zinachezwa asubuhi kuanzia saa 2, kuna mechi za mchana ambazo zinaanza saa 8 na kuna mechi za jioni ambazo zinaanza saa 10, na hii ni kwenye viwanja vyote vitatu. Kwa maana hiyo kwa siku tunacheza mechi 9. Hatua ya makundi kwa makundi yote 6 inatarajia kukamilika kufikia Julai 5, ndio hatua hii ya makundi itakamilika, na baada ya hapo tunaingia kwenye hatua za mtoano kuhakikisha kwamba tunampata bingwa wa mashindano haya ya taifa ya under 17 ambayo tunayaita Copa Under 17 Championship. Ni mwendelezo wa kuendelea kuwekeza katika upande wa soka la vijana. TFF sasa hivi imekuwa ikiwekeza huko. Tunakumbuka kwamba hivi karibuni pia tumemaliza mashindano ya under 15 kwa Kigoma kuweza kuchukua ubingwa, lakini pia mashindano ya under 17 kwa klabu za ligi kuu ambayo Mtibwa wao wamefanikiwa kuchukua ubingwa, na sasa ni mashindano haya ya vijana kwa chini ya miaka 17 under 17, Copa Under 17 Championship. Kwa hiyo ni imani yetu pia kwamba changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza basi kwa pande zote zitakuwa zikiendelea kufanyiwa kazi kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashindano mazuri kwa kadri ambavyo tunakuwa tunasogea mbele. Ni mara ya kwanza kuweza kucheza mashindano kama haya. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kwa namna ambavyo yameanza, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Mashindano ambayo yameanzia kuanzia kwenye ngazi ya wilaya, walicheza mashindano haya ya under 15 pamoja na under 17, ikaenda kwenye hatua ya mkoa ambao wamecheza pia mashindano haya, na sasa yako kwenye ngazi ya taifa kwenda kumtafuta bingwa katika msimu wa kwanza wa mashindano haya.
Ndivyo labda baada ya ushiriki wa timu ya Taifa Stars, timu ya kidogo leo kwa siku mbili nyumbani.
Jana tumekamilisha hatua ya makundi kwenye mashindano ya AFCON kwa timu yetu kuweza kumaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria, na tumepoteza mchezo, matokeo ambayo kusema kweli sio mazuri, lakini kikubwa ni kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano mengine ambayo yanatukabili, kwa sababu sasa hivi tunarudi, maana yake ni kwamba tunatazama pia mashindano ya CHAN ambayo ndio yako usoni. Kwa hiyo maana yake hilo ni jambo kubwa kuona namna gani sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ambayo yako usoni kwetu. Mambo mengine ya kiufundi, kocha pamoja na benchi la ufundi wao watakuwa na tathmini yao ya namna gani ambavyo imekuwa katika mashindano hayo ya AFCON. Timu inatarajia kurejea